Nataka nikwambie ng'ombe hataki
Anavuta hiyo.
Anavuta kweli kweli.
kunyonyesha. Kwa hiyo tumemfunga kamba. Tumemfunga kamba mama miguu ya nyuma, sasa ndo tunamnyonyesha hapa. Niko na wataalamu hapa maidia. Cheki ndama anavyonyonya. Vuta chuchu, vuta chuchu. Anavuta. Nyonyeshe Juma aisee.
Hapo ndo kinapata nguvu hapo eh?
Nyonyesha hata nusu saa nzima bwana. Kashibe bwana, kapate nguvu kidogo. Kana pepesuka pepesuka mno. Chuchu iko pembeni. Wandugu, mnasikia anavyovuta huyu? Mama kula jeuri sana wewe.
Na hivi ndo itakuwa rahisi sana kukamua eh.
Eh.
Welcome back to my YouTube channel. This is Kadala TV. We are trying to suck the small cow.
Na ili maziwa yatoke lazima na mtoto aanze kunyonya. Anza akipiga hivyo.
My cow has given birth. Now he refused to suck the baby. So we are forcing. Hii damu vipi? Imetoka wapi kichwani?
Na hisi nani?
Alikuwa anajipiga
We are trying to force her to suck the baby. Anasumbua huyu.
Elisha, kamba umechukua wapi?
Hataki kunyonyesha.
Kama
So
Kwenye store. Aha. Ndio ile ifunga funga. Inabidi tuifungue yote. Hapa kutakuwa na matumizi mengi ya kamba.
tunamlazimisha kunyonyesha, anasumbua, hataki kunyonyesha. Saizi katulia wenyewe.
sasa anataka mwenyewe.
Baby anavuta huyo, baby anavuta huyo. Juma, I say you are very professional, eh? Congratulations, I say. Hey, Juma, hongera bwana.
Alipiga apate, lakini mamake sasa alikuwa anazuia.
Umenifanyia mambo. Eh?
Mamake alikuwa anazuia bado, yani anaona kama anamuumiza mtoto.
Mbona ametoa chuchu tena? Anyonye tena, msogeze.
Akanyonya.
Unaona nafikiri nyonyo ndio yuko pale. Hajaipata chuchu.
Umeona jike?
Hajaipata chuchu, anaitafuta. Chuchu yuko chini Juma. Kaipata. Huyu mwanamke hataki kunyonyesha. Na sisi tunamtaka anyonyeshe, na mtoto anataka anyonye. Baba yule kule. Huyu mtoto alikuwa anatoka hapa anaenda kwa babake kule, anambusu anarudi. We have seen love. Oh. We have witnessed love. Oh. Kindama kinanyonya jamani. Mama alikuwa hataki kunyonyesha. So tumemfunga mama miguu ya nyuma ili tunyonyeshe. Na kukamua maziwa tutakuwa tunamfunga hivi, maana huyu jeuri huyu. Huyu jeuri sana huyu mama huyu. Kindama changu imechanganya rangi tatu, brown, nyeusi na nyeupe. We jamani. Mbona anaacha kunyonya tena huyu? Mrudishe Juma anyonye, anyonye vizuri huyu.
Kaa upande huu.
Do you hear the sucking?
Anavuta hapo.
Eh?
Inakwenda kweli.
Ala?
Cheki, navuta kweli.
Avute kwa kweli. Avute tu. Mama katulia mwenyewe kama mstaarabu hivi. Ana ustaarabu hata anampiga mateke mtoto asinyonye.
Sasa hata akisimama ampigi.
Kweli eh?
Eh. Alikuwa anaogopa kama hapa na nani?
Ameshaona naye pana kidonda.
Tekenya fulani hivi.
Ah, pana tekenya.
Hapo sasa hizi.
Kinavuta hicho, hakitaki mchezo. Nimeshiba.
Nataka nini huko mkono.
Akiwa amesimama. Sasa watu wenyewe wamesimama, mama mwenyewe hataki kusimama.
Wewe na wewe acha ujeuri. Ana brown huyo, ana nyeusi. Bwana, tumepata ndama jike, tunamshukuru Mungu. Sasa hizi tulikuwa kwenye zoezi la kunyonyesha. Mama alikuwa hataki kunyonyesha, so sisi tulikuwa tunataka anyonye, so tukamfunga miguu kamba ili kwamba aweze kunyonyesha mtoto, na ndio hivyo zoezi la kunyonya linaendelea, ili baadaye mwenyewe aweze kunyonyesha, asione kama ni deal. It's not a big deal. Ukiwa mama lazima utimize majibu yako, wajibu wako. It's not a big deal. Understand? Cheki ziwa lilivyojaa. Mimi nasubiri tu maziwa ya kunywa hapa kiukweli. Wacha atoe hiyo koresto yake hiyo. Niko na engineer mwenyewe hapa, mtaalamu wa kunyonyesha na kukamua. Endelea kusubscribe channel yetu, endelea kushare, kucomment, kulike. Hapo unajifunza vitu vingi. Si unaona jamani, leo tumewaletea ng'ombe leo. Tumeona jamani, nunua hata kang'ombe kadogo kanako ndugu yangu, kesho katakusaidia. Hapa saizi maziwa nini nitauza, nitapata visenti senti vya kununua sukari, kununua nini. Lita moja shilingi ngapi ya maziwa saizi?
2000.
Lita moja shilingi 2000, unaona? Kwa hiyo si haba, si haba. Nikikamua lita 10, lita 5 napata pesa jamani. Kwa hiyo hebu jitahidini, fanya tu kidogo, yani fanya tu kidogo. I love you.